Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania imemalizika, kwa maana ya Young Africans ambao ni wenyeji wa mchezo pamoja na Simba Sports ambao walikuwa ni wageni kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara katika dimba la Benjamin Mkapa. Dakika 90 za moto zikitamatika, Simba wakifungwa bao 2-1 na kuwafanya hivi sasa kuzidi kuwa na hali ngumu kwenye mbio za kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa mabao ya Young Africans yamefungwa vipi? Kabla sijakwambia, hali kadhalika upande wa Simba, kabla sijakujuza basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo kwako litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele ambayo itakufanya uweze kuzipata taarifa zetu zote za Umela Media pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa kwenye mechi ambayo Simba walikuwa wanahitaji ushindi ili tu kuweza kulipa kisasi cha Young Africans ambao waliwafunga bao 5, lakini bado wameshindwa kutoboa, na Young Africans ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa Aziz Ki kupitia mkwaju wa penalti ambaye alichezewa madhambi kwenye eneo la 18, na mwamuzi akaamua kwamba upigwe mkwaju wa penalti. Ni Lady Ayubu anaenda kushoto, Ayubu anaenda kulia of course, na mpira nao anaenda kulia huko huko, lakini anashindwa kuhimili spidi yake. Haikuchukua muda tena, bao kutoka kwa Joseph Guede ambaye kwa hivi sasa ndani ya Young Africans anaonekana ameendelea kung'aa, likiwa ni la pili kwa upande wa Young Africans, na niliwachukua Simba Sports muda mrefu sana mpaka kipindi cha pili, dakika zilikuwa zinaelekea matiti, hapo ndipo anapokuja kufunga kupitia kwa mshambuliaji ambaye aliingia kipindi cha pili Freddy Michael, na assist ikiwa ya Clatous Chota Chama ambaye naye alikuwa kwenye ubora mkubwa sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba ameshindwa kushine mbele ya Young Africans ambayo imekuwa na kikosi bora kabisa. Imetoka kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, imetoka kumfanya Mamelodi apate pumzi ya moto, na lakini vile vile wakaja kutembezea Simba Sports pumzi ya moto vile vile. Mechi ambayo ilikuwa na intensity ya hali ya juu, mechi ambayo kila mmoja alikuwa anataka kupata ushindi, lakini bado Simba wao walikuwa na pressure kubwa zaidi kwenye mchezo, wakiwa wanahitaji kulipiza kisasi, lakini mwisho wa siku ni kwamba ubora wa Young Africans kwa hivi sasa ndio ambao umeamua mechi iweze bao 2-1. Hakuna namna, inabidi tu mashabiki wa Simba hivi sasa kubali kwamba suala la kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara limebaki ni miujiza tu. Ukiangalia speed ambayo Young Africans wanayo, ukiangalia speed ambayo Azam wanayo, na ukija pia kwenye uhalisia namna ambavyo Simba Sports huwa wanachechemea, lakini mpira wa miguu chochote kinaweza kutokea. Tusubiri tuone mechi zinazofuata kwa upande wa Young Africans kama watapoteza, na kwa upande wa Simba Sports kama watashinda, kwa sababu inabidi Yanga apoteze alafu Simba ashinde, ndio hapo ndoto zake za kuja kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ziweze kufufuka. Mtazamaji, unaweza kaniambia wewe umeonaje game ya Young Africans pamoja na Simba? Andika kwenye eneo la kutolea maoni hapo, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Asante na endelea kutufuatilia.